Mfanyakazi atakayepongeza hii bajeti atakuwa na roho ngumu na ujasiri wa kujifunika shuka moja na nyoka. Nimepitia kitabu cha kaka yangu Mpango chote, hakuna kilipotaja maslahi ya wafanyakazi, hakuna walipotaja nyongeza ya mishahara kwa wafanyakazi. Mwaka jana wafanyakazi hawakuongezwa mishahara, wakatoka patupu. Na mbaya zaidi, kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, hata ile statutory annual increment hawakupewa. Iko pale kwenye waraka wa mishahara, ukiangalia kule mwishoni kuna nyongeza ya kila mwaka. Nyongeza ya kila mwaka haihitaji kuja bungeni wala haihitaji kujadiliwa, ni automatic, kila mwaka unapewa. Annual increment hawakupewa. Na mwaka huu tena imekuja pako kimya. Wafanyakazi wanasema chapeni kazi tu, hapa kazi tu. Kazi ipi? Ni kazi ipi ya bila kula? Kazi ipi? Wafanyakazi wanastarve, wana maisha magumu. Mshahara waliopata ni ule ulioachwa na awamu ya nne. Tangu awamu ya nne hawajawahi kuongezwa mshahara mwingine. Haya maisha tunakwendaje na wafanyakazi? Matokeo yake wakidai haki zao ni vitisho, mtafukuzwa, utaondoka, tutakutumbua na kadhalika na kadhalika. Haitalisaidia taifa hili. Wafanyakazi waongezwe mishahara, waongezwe mshahara ili waweze kuongeza tija. Kama hakuna mshahara hakuna tija, hata mngepeleka vitisho vya namna gani haitasaidia.